Wakenya wengi hawajatilia maanani hatari inayoaminika kutokana na sumu iliyopo katika baadhi ya bidhaa za unga wa mahindi licha ya tahadhari za serikali kupitia shirika la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KEBS. Baadhi ya wakazi na wafanya biashara katika kaunti ya Kitui bado wanaendelea kutumia unga huo bila kujali hatari inayowakodolea macho. Maduka mengi bado yanaonekana kuendelea kuuza bidhaa hizo zilizotajwa kuwa sio salama na KEBS. Hata hivyo, mkuu wa mauzo katika kampuni ya Eldoret Grain Limited alisema kuwa unga wa Dola unatengezwa na kampuni mbili tofauti na ni unga unayotengenezwa na kampuni ya Kitui Flour Mill ndio uliopigwa marufuku na KEBS.
Na sisi tumetumia hii bidhaa kwa muda mrefu sana, hatuna tashwishi nayo na tutaendelea, kwa sababu customer, hata ukiona hapa kwa duka customer wamekuja wanaulizia Dola. Sasa ile wanauliza ni Dola, ni Dola gani? Tumwambie Dola yetu iko sawa kabisa.
Huu unga wa Dola wa mahindi ambao umekatazwa hatuuzi sisi pande yetu.